Tayarishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadri, umjalie mshemasi wa kanisa lako uliyependa kumteua leo kwa kazi ya upadri, astahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yake aweze kuutafuta utukufu wako katika Kristo anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Samueli. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, "Je, umekuja kwa amani?" Naye akasema, "Naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu." Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, "Yakini Masia wa Bwana yuko hapa mbele zake." Lakini Bwana akamwambia Samueli, Tazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana haukumchagua huyu? Ndiye Yese akampitisha Shama. Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akampitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana haukuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kumpendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo la kitabu cha Waefeso. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini hata mpendezavyo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyakemea. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru. Maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Neno la Bwana.
Kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema, ndiye. Wengine wakasema, la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka machoni, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kuwa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Neno la Bwana.
Yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Sote tuitikie, tumshukuru Mungu.
Kristo, sifu Yesu Kristo. Julai 2025.
Zangu, katika somo la kwanza Samueli alipewa wajibu wa kumpaka mafuta yule mfalme anayefuata, mfalme wa Israeli, na alitumia macho yake na akili zake za kibinadamu kuwatazama wale watoto wa Yese, na akatumia pia vipimo vyake vya kibinadamu kuamua kama ni huyu au la. Na Mwenyezi Mungu akawa anamjibu, hapana, huyu si chaguo langu. Ndugu zangu, binadamu anatazama mambo ya nje, lakini Mwenyezi Mungu anatazama kutoka ndani kwenye uketo wa mioyo yetu. Sisi kama binadamu huenda tumekutwa na mazingira kama hayo, na wakati mwingine tukawa tunajiuliza, je, chaguo langu ni chaguo la Mungu? Ninaona au ninatazama kama Mungu anavyotazama? Na hapa ndugu zangu, mara nyingi maaskofu hata wakuu wa mashirika, inapofikia wakati kama huu tunapatwa na magumu kweli kweli, ndio maana tunasali sana. Je, huyu kweli ni chaguo la Mungu? Nikolaus kweli ni chaguo la Mungu au chaguo tu la ubinadamu wetu? Maana yatupasa tusali, na si tu maaskofu na wakuu wa mashirika, bali sisi wote waamini tusali ili kupata watumishi, kupata mapadre ambao kweli ni chaguo la Mungu. Sasa nini kilichomfanya Samueli aone kama Mwenyezi Mungu anavyoona? Ni kwa sababu alisikia sauti ya Mungu ikimwambia, sio huyu, ndiyo huyu, mpake mafuta. Kumbe alisikia sauti ya Mungu, si kuona tu, si kutazama kwa macho tu kwamba huyu mzuri, huyu anapendeza, huyu mrefu, huyu ameumbika kama Msukuma, Bwana Nikolaus. Hakutumia macho tu, sauti ya Mwenyezi Mungu. Kumbe hapa tunaona kuona na kusikia vinakwenda pamoja. Wale ambao wanaona kama Mungu anavyoona ni wale ambao wanasikia sauti ya Mungu. Kila mara tuisikie sauti ya Mungu ili tuweze kuona vizuri na kutoa maamuzi. Na katika hilo tunaweza leo kumuuliza Baba Nikolaus, wewe uko hapa, ni kweli umeisikia sauti ya nani? Ni kweli umeisikia sauti ya Mwenyezi Mungu? Au umesikia tu sauti ya ubinafsi wako, sauti tu ya nafsi yako, kwamba hapana, ngoja niende niwe padre, niingie shirika hili la Wasalvatorian, labda maisha kule yatakuwa mazuri. Pelekwa kusoma, pelekwa sehemu mbalimbali, kafanya kazi nje, Ulaya, Marekani au wapi, kule maisha yataninyokea. Je, umesikia sauti hii? Au umesikia kweli sauti ya Mwenyezi Mungu? Umesikia sauti ya fedha na mali? Au umesikia sauti kweli ya kumtumikia Mwenyezi Mungu? Umetambua muda wote na ujue sauti ya Kristo. Ukisikia vema sauti ya Kristo, Sikia vema sauti ya Mwenyezi Mungu, utaona kwa jicho la kimungu na utafanya utume wako vizuri. Lakini ukiona tu kwa macho ya kibinadamu na kusikia sauti za kibinadamu za kinafsi yako, itakuwa ngumu sana kutekeleza vema utume wako. Ulimwengu wetu una sauti nyingi sana, nyingi sana, na pengine mpaka hapa umeshasikia sauti nyingi, pengine mpaka jana, mpaka leo asubuhi, sauti zingine zinakuja kwa njia ya message, hongera, hongera baba, nyuma yake kuna kitu. Sauti nyingi sana. Baba Provincial jana alikusihi, omba Roho Mtakatifu uwe na hekima na busara, uisikie vema sauti ya Mungu katika utume wako na kuona vema kwa jicho la kimungu ili utekeleze vema utume wako. Ukiona na kusikiliza kwa kibinadamu utakuwa mbinafsi. Ukiona na kusikiliza kwa jicho la kimungu na masikio ya kimungu, utakuwa mwanga kwa wale ambao utakabidhiwa. Nanyi ndugu zangu waamini, kweli mnaitambua sauti ya Mungu kupitia mapadre wenu, kupitia hawa watumishi wa Mungu? Kama kweli mnaisikia vema sauti ya Mwenyezi Mungu na hasa kupitia hawa mapadre wenu, yeyote anayesikia sauti ya Mungu ataitii na ataitendea kazi na ataifanyia kazi. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu awasaidie hata ninyi ndugu zangu waamini, muisikie vema sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sauti ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Sauti ya Mwenyezi Mungu ni kweli tupu, na utaishi katika ukweli na utakuwa mwanga kwa wengine. Mungu Mwenyezi awajalie, hasa katika ulimwengu wetu wa sasa. Kuna mambo mengi, kuna sauti nyingi, nyingine zinadanganya sana, lakini usikie sauti ya Mungu ambayo ni kweli, ili uishi ukweli. Kuna hadithi ya mama mmoja ambaye aliibiwa ng'ombe wake wawili, akaenda kuripoti polisi, akamwambia, nimeibiwa ng'ombe wangu wawili. Na nani amekuibia? Sema sina hakika, ila kuna ndugu mmoja ana kundi kubwa la ng'ombe, inawezekana yule amechukua ng'ombe zangu. Anasema akamuuliza, ng'ombe zako uliwaweka alama yoyote? Anaambia hapana, ila ninaweza kukuhakikishia kwamba ng'ombe ni wangu. Haya, twende. Wakaenda kwa yule jamaa mwenye kundi kubwa la ng'ombe, na kweli ng'ombe walikaa chini wengi. Akamwambia yule mama, basi haya, onyesha ng'ombe wako. Yule mama akaita jina la ng'ombe wake, ng'ombe akasimama wa kwanza. Akaita jina la pili la ng'ombe wake, ng'ombe akasimama. Yule mama akageuka anaondoka, ng'ombe wakamfuata wale wawili. Yule jamaa akamkamata mwizi, kaiba ng'ombe za watu. Ng'ombe walisikia sauti ya mchungaji wao, wakatii, wakatekeleza. Huyu muda si mrefu atakuwa padre. Ndugu zangu, mtii Sauti za Mwenyezi Mungu au ya Mwenyezi Mungu kupitia mapadre wetu, na si suala la kutii tu na kutekeleza. Ndugu zangu, katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayetupatia mwanga, na si haraka, taratibu. Na mwisho tunatakiwa kumwona Kristo mwenyewe ambaye ni mwanga halisi, na Kristo mwenyewe anatuongoza kumwona yeye ambaye ni mwanga halisi. Yule kipofu tofauti na Wafarisayo, kusikiliza kwa makini wala hakuomba kuona. Ni Kristo mwenyewe aliongoza na kuamua kutenda. Ndiyo maana yule kipofu kwa mara ya kwanza alipoulizwa, nani amekufanyia hayo uone? Yeye akajibu, mtu mmoja anaitwa Kristo. Mtu mmoja anaitwa Kristo. Ni kama mgeni fulani hivi, mtu wa ajabu ajabu, mtu mmoja anaitwa Kristo. Zangu, na huyo kipofu kadiri ya Injili aliponywa, tena aliponywa siku ya Sabato. Kwa Mafarisayo, Kristo kwao alikuwa mdhambi, kwamba hakuna mcha Mungu au mtakatifu anayeweza kuponya au kutenda kazi siku ya Sabato. Lakini huyu aliyekuwa kipofu sasa anaona. Na walipomuuliza mara ya pili, wewe unafikiri ni nani huyo aliyekutendea hivi? Yeye akajibu kwa ujasiri wote, ni nabii. Wala hakuwa na mashaka, ni nabii huyo, mtu wa Mungu. Na hata ukiendelea kusoma kidogo, alipokutana na Kristo mwenyewe, Kristo alimuuliza, unaamini juu ya mwana wa Mungu? Kipofu yule akasema, ni nani huyo? Kristo akamwambia, unayemtazama ndiye. Na kipofu yule akaona sasa mwanga halisi, Kristo mwenyewe, na akamwabudu. Kumbe hakusikia na kuona tu, akamwabudu. Unaona, kwanza alisema mtu mmoja aitwaye Kristo, pili akasema nabii, na sasa akaonana na Kristo mwenyewe. Ujumbe wangu kwenu ndugu zangu, tusichoke kutembea katika safari yetu ya imani. Inaweza kuchukua muda, lakini mwisho wa safari inalipa, kukutana na Kristo mwenyewe. Labda pia niwaulize maswali machache. Hivi kwa mfano, we padre, na hapa mpo, unapomtazama padre mwenzako, je, unamtazama huyo padre kama zawadi au unamtazama kama tatizo? A gift or a problem? Mafarisayo walimtazama Yesu kama tatizo. Wewe basi mwangalie padre mwenzako, mwambie wewe ni zawadi au tatizo. Unapomtazama provincial ambayo umempata, unamtazama wewe kama zawadi au tatizo? Nawasikia? Basi mimi askofu wenu mnanitazamaje? Kama zawadi au tatizo? Waumini mnamtazamaje? Mnamtazamaje niko? Mafarisayo walimtazama Kristo kama tatizo, kama problem. Lakini angalia huyu kipofu anamtazama Ndivyo ilivyo ndugu zangu waamini, anapokuja padre parokiani, paroko wenu anapokuwa parokiani, mnamtazamaje yule paroko wenu? Mnamtazamaje yule padre wenu? Bwana mkuu wa shirika, mtoe huyu, amekuwa tatizo kwetu. Kama mnamtazama kama zawadi, tumuomba Roho Mtakatifu atusaidie tazame hao tunaopewa na Mwenyezi Mungu kama zawadi kwetu, ili watuonyeshe njia ya kufikia mwanga halisi ambayo ni Kristo mwenyewe. Na hivyo ndivyo maisha yako Baba Nicholas. Usiwe tatizo, uwe zawadi, uwe mwanga, na wakimbize, waonyeshe na wapeleke watu kwenye mwanga halisi. Popote utakapokwenda, popote utakapopelekwa, ukawe zawadi, usiende kuwa tatizo. Ukawe mwanga, usiende kuwa shida, na watu wakutazame kama mwanga, kama zawadi, popote utakapokuwepo. Na kila mmoja wetu, hata sisi mapadri, unafika parokiani, unafika sehemu, mwenzako aliyetoka ameanzisha kitu fulani, wewe unaona kile alichoanzisha kile kama tatizo, siendelezi, unaanzisha kitu chako. Ona ile kama zawadi, na hamasisha waumini na watu mbalimbali uendeleze. Ona kama zawadi, ona inakupeleka kwenye mwanga halisi. Tuombe baraka na neema za Mwenyezi Mungu, tuone na tutazame kwa jicho la kimungu. Tumwombee padre wetu Nicholas ambaye tunampatia daraja hilo muda si mrefu, na tumwombee kweli awe mwanga, kweli awe zawadi. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kanisa kweli, katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadre, ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwanangu mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu.
Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa waaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altari katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyako na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na kwa kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kabla hujajongea kupewa daraja la upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Sasa shemasi atajongea na kupiga magoti mbele ya Baba Askofu na kuweka mikono yake katikati ya mikono yake ikiwa imefungwa kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, Waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii.
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, sisi wakosefu.
Ee Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili umiminie huyo mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani, Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani kwa wapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za imani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Nao hao uliwaongezea waangamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho ya utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili, awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi, ewe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Atakabidhiwa vitendea kazi, ndiyo dhabihu za mkate na divai.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Njia ya altare takatifu na watu wako, wewe uliye mwema kwa ajili ya sadaka hii, wajalie watumishi wako hawa wakupendeze daima katika huduma yao, nayo ilete matunda yadumuyo siku zote katika kanisa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo yenu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Kapenda kwa mpango wa ajabu kuhani wake pekee hudumu katika kanisa, maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilokupatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kushuhudia imani na upendo kwako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe waletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye Alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Jalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Mhashamu Philbert Felician Mhasi na Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye aliye hapa, maaskofu na huyo mtumishi wako uliyependa kumpa leo daraja ya upadre na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme wako, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako. Naishi na kutawala daima na milele.
Baba Askofu kwa uwepo wako na kwa kubali kumpatia daraja kijana wetu. Sisi hata tungekusanyika 500 hapa, wewe usingekuwepo, ili lisingewezekana. Baba Masi, upendo wako kwetu unaongea, sio kwa maneno tu, kwa matendo. Mungu akutunze na kubariki mpendwa wetu. Asante. Baba Christopher Ndizeye kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, unaweza kuona kutoka magharibi kule, niseme sijui kanda ya Ziwa, nashindwa kusema vizuri, mpaka huko Tunduru Masasi ni umbali wa kiasi gani. Licha ya kwamba ni ndugu wa damu wa padri wetu mpya, lakini Baba Askofu ameacha majukumu ya leo kuja mbali huku kuungana na sisi. Mwasha Baba Askofu, asante sana kwa upendo wako. Tumefarijika na tumeona wenye bahati, kwa sababu ni matukio machache sana ya upadisho yanafanyika, wanakuwepo maaskofu wawili, lakini kiutaratibu ni mmoja tu anayemwekea mikono. Angewekewa na wawili sasa hivi naye tungemwambia mwashamu, lakini baba muda wako bado. Ninaomba niwashukuru sana mapadre wote mliotoka sehemu mbalimbali. Wapo mliotoka Dar es Salaam, wapo mliotoka Tunduru Masasi hii, wapo mliotoka Kigoma, wapo mliotoka Dodoma na sehemu nyingine zote. Najua leo hii ni siku ya maandalizi kwa siku ya Bwana, lakini mmeacha hayo yote kuja kuungana na sisi. Ninawashukuru sana. Ninakushukuru Baba Mapunda Daniel, paroko wa parokia ya Mashariki wa Uganda, kwa kukubali kutupokea hapa na kutuhifadhi kwa kibali cha Baba Askofu. Ilibidi sherehe hii tuifanyie kwetu Migongo, lakini kwa kushauriana na paroko na Baba Askofu tumeona inafaa tuungane na watu wa Magumchila, na watu wa Magumchila mmefungua mioyo yenu kutupokea. Tunawashukuru. Niwashukuruni wazazi, ukoo wa Nkoronko, mama, baba na ugeni wote uliokuja kutoka Kigamboni na Kigoma kwa zawadi ya Padre Nico. Kweli mmetupa zawadi iliyo bora. Asanteni sana. Niwashukuru Wasalvatoriani walei mlioko. Uwepo wenu unafanya familia yetu ya Kisalvatoriani ikamilike. Asanteni sana kwa kuja kujiunga nasi. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wanakwaya mliotuongoza katika liturujia hii takatifu kwa njia ya nyimbo. Maandalizi, mmeacha mambo yenu mengi, mkatumia muda wenu kutusaidia kuifanya siku hii impendeze Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa. Asanteni sana watu wa Mungu. Niwashukuru waamini wote mlioshirikiana nasi katika Ekaristi hii takatifu. Asanteni sana kwa uwepo wenu, asanteni sana kwa kutia nguvu na kutufariji. Nimshukuru sana Baba Vincent Sabit ambaye alimuongoza kijana wetu Nicholas kwa mafungo ya kiroho siku 5 huko Kisiju, na niwashukuru watu wa Kisiju mliopo hapa na Baba Patrick ambaye bahati mbaya kuweza kufika anasumbuliwa na kichwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia yeye kwa ukarimu wake. Asanteni sana watu wa Kisiju. Ninaona kusanyiko letu la leo ni kusanyiko lenye baraka. Kusanyiko lenye baraka lililokusanya mataifa mengi. We have some guests from United States. Mama Sharon Clark is here. We have Father Michel Copé from Belgium is here. We have Father Michael Milico from Mozambique is here. We have guests from different parts of the world. All of you coming here to participate in this holy liturgy, especially for the ordination of our brother Pasco, thank you very much and God bless you for seeing this is a worthy time to be here with us. We really appreciate it. Thank you for your generosity, thank you for your kindness, and especially you who traveled far away to join us. Thank you. God bless you. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkumbuka mlezi wetu, mzee wetu ambaye tunaye hapa ndani, Baba Eugene Weslinski, kwa namna pekee. Asante sana kwa uwepo wako. Wapendwa taifa la Mungu, padri wetu mpya Padri Nicholas Pasco Nkoronko aligonga milango ya Wasalvatoriani mwaka 2009. Kwa hiyo unaweza kuhesabu 2009 mpaka leo ni mwendo gani anastahili kupongezwa. Baba Niko amefika na miungo, mimi bado sijateuliwa kuwa mlezi pale. Nilipofika pale mwaka 2012 nikamkuta. Baadaye akaniambia, baba, mimi narudi naenda kusoma. Nikajua habari ziwafikie. Kweli utarudi? Akasema nitarudi. Nilipata mashaka, lakini basi nikasema haina, Mungu ndio anajua. Na kweli akaenda akasoma akarudi. Akaniambia, Father, nilirudi. Nilishangaa kidogo, nikasema kweli umeamua. Akatoka hapo akafanya unobisi Tunduru Masasi kule nyumba yetu ya unobisi na Kapaji. Baada ya hapo akaenda Morogoro kwa ajili ya masomo ya falsafa, na baada ya hapo tulimpeleka masomoni Roma, na huko ndiko alikopata sakramenti ya daraja ya ushemasi na Mwashamu Kardinali Tagle na baba Mwashamu Mwadhama Kardinali Tagle kule Vatican, akiwa anaendelea na masomo yake. Na sasa umefika muda wa upadirisho. Tumekaa tumeona ya kwamba basi tunaweza kumtuma kufanya utume mahali pengine tena. Nadhani ingekuwa ni tamaa watu wa Magumchila, lakini mtanisamehe. Uongozi wa provinsi unamtuma padri wetu mpya Padri Pasco Nkoronko kwenda kufanya kazi huko California nchini Marekani. Baba, tunakutakia heri, tunakutakia baraka. Najua Baba Askofu Philbert Mhasi ataniuliza Tunduru Masasi wameenea. Baba, uwe na subira, wengine wanakuja. Baada ya kusema hayo, ninaomba nirudie tena kumshukuru kila mmoja wenu. Kama nimeshindwa kumtaja kwa jina, anisamehe. Kila mmoja wenu aliyeshiriki pamoja nasi kwa hali na mali kuifanya siku hii iwe ilivyo. Kutoka moyoni mwangu, kwa niaba ya province, ninawashukuruni sana sana sana. Mungu awabariki, tuendelee kwa pamoja katika kipengele kilichobakia. Asanteni sana, nashukuru.
Sikuteuliwa kuwa msemaji wa ukoo leo na sitajitwalia nafasi hiyo kwa sababu sikupewa, lakini kwa sababu nimepewa nafasi ya kusema, basi nami niungane na wote waliokwisha sema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo na kwa tukio hili la pekee zaidi sana kwetu. Ni tukio la kikanisa, ni tukio pia la kijamii kwa namna moja au nyingine, lakini zaidi sana kwetu wana ukoo wa Nkoronko. Asanteni sana Wasalvatoriani kwa kumpokea ndugu yetu katika shirika lenu na kumsindikiza mpaka kumfikisha hapa alipofikia. Lakini tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kukubali pia kumpa daraja hilo la upadre. Tunashukuru wale wote ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio yake, na yeye tunamshukuru kwa kuendelea kuupenda wito huo na kukubali kumtumikia Mungu na watu kwa sakramenti ya upadirisho. Kwetu sisi kama wanaukoo, hata kama si msemaji mkuu, ningependa kusema tu hili kwamba ni faraja ya pekee, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ukoo wetu ni ukoo mkubwa, ukoo mkubwa sana. Na kwa sababu ya ukubwa huo, Ni leo ndio tumepata padre wa pili katika ukoo. Nasema ni ukoo mkubwa kwa sababu babu yetu alikuwa na wake kadhaa, 11 pia. 11. Hata kama wale waliokaa nao zaidi walikuwa 9 kabla hajaongokea Ukatoliki na kubatizwa jina Nikolaus ambalo mjukuu wake amelirithi pia. Kumbe katika hali hiyo unaweza ukajua kwamba wengine hata hatukumbukani sana kwa sababu tumesambaa. Sasa kwa ukoo mkubwa namna hiyo, nimekuwa padre kwa muda mrefu peke yangu katika ukoo mzima. Sasa fikiria ninavyojisikia baada ya kupata padre mwingine katika ukoo wetu. Hivyo sasa tunamshukuru Mungu kwamba tunakuwa mapadre wawili katika ukoo wetu na tuna sister mmoja tu. Ukoo mkubwa lakini sister mmoja tu. Basi muendelee kutuombea, ili kila anachokitaka Mungu kama tulivyohubiriwa, yeye ndiye anayechagua anamtaka nani. Sasa akipenda kupata pia watumishi katika shamba lake kwa maisha haya ya upadre na utawa, basi aangalie na kwenye ukoo wetu alete wengine tena. Basi tunawashukuruni nyote na tuombe tuendelee kuombeana ili Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kutujalia neema tunazohitaji kila mmoja kwa maisha yake, lakini tukiendelea kumwombea padri wetu ili hayo aliyoyaahidi aweze kuyaishi kwa ajili ya ufalme wake mwenyewe, yani kuurithi ufalme wake yeye mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya wengine pia wapende kuurithi ufalme wa Mungu. Karibuni sana Kahama na karibuni sana Kigoma. Msifu Yesu Kristo.
Kutana na Baba Askofu Christopher Ndizeye, nikampatia zawadi ya korosho. Ikabidi nifungue aone kabisa, asiwe na mashaka. Maana anakuwaga na mashaka labda wale wadudu wengine. Nikamwambia hapana, korosho tu. Sijui kama unahitaji na wale baba. Namwachia Baba Paroko Mapunda kazi. Baba, kwa namna ya pekee tunakushukuru sana na karibu sana Tunduru Masasi. Baba Provincial, ulinitania kidogo hapa kwamba nisubiri wengine, lakini utambue kwamba ninapotoa daraja la upadre hata kwa Wasalvatorian mimi najisikia raha sana sana, kwa sababu nakumbuka ule usemi unaosema mwenda tezi na omo marejeo wapi? Ndamani. Hata uende Marekani, uende Ulaya, uende wapi, hapa nyumbani utakuja tu. Ndio maana Nicholas, wewe nenda tu California huko, labda kutoka pale Korea Kusini, Urusi, nenda tu. Siku itafika utakuja, nyuta itakuhusu na mbaya itakuhusu na sehemu zingine nyingi utakuja. Baba Provincial, wanashukuru sana na nafurahi sana kwa sababu hawaongezi idadi ya Wasalvatorian tu, bali mapadre katika kanisa na zaidi sana katika kanisa letu la jimbo la Tunduru Masasi. Mimi nazidi kumpongeza Baba Nicholas na namtakia kila la heri, na nawaomba wote tuzidi kumwombea, na kwa namna ya pekee sana niwashukuru wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki kutoka Kigoma, Kahama na Dar es Salaam ambao wamekuja kumsindikiza ndugu yetu na kumtakia kila la heri. Sasa basi, naomba nigawe cheti, certificate of ordination. Kuna viwili, moja kwa mhusika, lakini cha pili ni kwa Baba Provincial aweke kwenye archive kwamba tarehe hii Mwezi huu, mwaka huu, Baba Askofu wetu Yohani alimpatia daraja la upadre Padre Nicholas Pascal Nkoronko. Naomba nikupatie kwanza Baba Padre mpya.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya mwenye heri Francis Jordani na Maria wa mitume na ya Mtakatifu Somo wangu na ya malaika na watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Mungu aliye mwasisi na kiongozi wa kanisa, akutegemeze kwa neema yake siku zote, ili utimize wajibu za kipadre kwa moyo mwaminifu. Mungu akufanye uwe mtumishi na shahidi wa upendo na ukweli wa kimungu hapa duniani na mhudumu mwaminifu wa upatanisho. Mungu akufanye uwe mchungaji halisi unayewapatia waamini mkate wenye uzima na neno la uzima, ili wakue